Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutana sasa na Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, mtakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Sura ya 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza ukaandika, nitahubiri hapo, sifundishi. Unaweza ukaandika Mungu ni wa namna gani kwako? Mungu ni wa namna gani kwako? Nishukuru waimbaji, kuna mmoja ameimba hapa, ametembea na mimi kama tulikuwa wote kabisa. Ameimba nyimbo ya kumshangaa Mungu ni wa namna gani. Mungu ni wa namna gani kwako? Hili swali limeniletea na mimi maswali moyoni. Wakati nafunuliwa jambo hili, nilitoa machozi usiku huo ya kwamba Mungu anajitokeza kwangu, nakutana na swali, mimi ni wa namna gani kwako? Nilijaribu kufuatilia Mungu ni wa namna gani, sikupata majibu juu ya Mungu. Hata na wewe ukifuatilia juu ya Mungu ni wa namna gani, huwezi kumfafanua Mungu. Mungu hafafanuliki. Utaishia kumshangaa tu, utaishia kushangaa kazi zake. Mungu ni wa namna gani? Kazi zake ni za namna gani? Utapata majibu tu, pengine Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa kushangaza. Tena mimi amenishangaza kabisa. Mungu amenishangaza kabisa. Jana jioni mchungaji aliambia Pajeri, jiandae hapo utahubiri. Nilipokea vizuri, bila shaka mchungaji anakumbuka kama nilicheka kidogo, na yeye akashangaa, kwa sababu usiku wa kuamkia jana niliona nimesimama katika madhabahu hii, niko nahubiri, tena nahubiri na nasikia mahubiri ya Mungu ni wa namna gani ya kumshangaa Mungu. Naona watu nikashangaa, mimi niko nahubiriwa au mimi ndio niko nahubiri? Sikuelewa chochote. Jioni napata taarifa, jiandae utahubiri. Nikamshangaa Mungu, nikamshangaa na kuhani. Ndugu zangu makuhani wanaongozwa na Bwana, mchungaji ni kuhani anaongozwa na Naye nikacheka kwa kumshangaa Mungu, na wewe utamshangaa Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu ni wa ajabu mno. Mtu mmoja anaitwa Musa akamshangaa Mungu. Mungu anamwambia Musa, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, mateso yao yamenifikia. Sasa nakutuma uende Misri ukawakomboe Waisraeli. Musa akashangaa Mungu. Ndiye mtu wa kwanza aliyefuatilia, akafuatilia kujua huyu Mungu ni wa namna gani. Umenituma ni sawa, nitakwenda, lakini nikifika nitawaambia ni nani amenituma. Maana Mungu unasikia sauti, unaweza kusikia hisia, unaweza kumwona kwenye maandiko. Mungu anatokeza kwa njia yoyote ile. Musa anasikia sauti, anatuma, nenda kwa Farao, nitawaambia ni nani amenituma. Wakati mwingine angefikiri waende wote kwa Farao ili Mungu mwenyewe aonekane. Mungu akasema hapana, ninakutuma mimi, nenda kwa Farao, wakikuuliza jina waambie mimi niko ambaye niko. Maana yake nilikuwepo na leo nipo na nitaendelea kuwepo. Musa bado haikutosha wala haikuingia akilini, niende kuambia nimetumwa na niko, wataniaminije? Watakuaminije? Maana hawakuoni. Haleluya, haleluya, haleluya! Mpigeni Yesu makofi ya kutosha. Ongeza tena. Mimi ni nani hata niende kwa Farao? Mimi ni nani nisimame juu mbele ya Farao? Musa akaanza kujitazama tena, wako nchi ya utumwa, hawathaminiki, hawatambuliki. Kama na wewe unaweza kujidharau, ukaona utambuliki, ukaona uthaminiki, lakini yeye asimame mbele yako anajitambulisha, anasema mimi niko ambaye niko, natembea na wewe. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Musa, lakini bado mstari wa 9 bado mstari wa 10 anasema, Musa akamwambia Mungu, ni nani hata mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, nimekutuma, ndipo hii utakapokuwa umekwisha kuwatoa hawa watu katika Misri, watamwabudu Mungu katika mlima huu. 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno hayo, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele. Musa akaondoka akaanza kueleza maneno yaliyotumwa na Mungu kwa Farao. Farao alipuuza sana, na hata hivyo ukiendelea kusoma, aliendelea kusumbuka, kusumbuana na Mungu, kuendelea kuuliza, akihoji, wewe unanituma, bado mimi ni kigugumizi, mimi sijui kuongea, sijui kueleza, nitasemaje? Nitasimamaje mbele ya Farao?
Sasa wakati huo Farao alikuwa anatisha, ni mtawala mkuu mwenye jeshi. Mtoto ametuimbia anasema, niko salama mikononi mwa Mungu, naona kuna jeshi linanizunguka. Musa alikuwa hajatambua ya kwamba kuna jeshi zaidi ya jeshi ya Farao, ya kwamba kuna mamlaka zaidi ya mamlaka ya Farao. Alikuwa hajatambua. Mungu anazidi kujitambulisha kwake. Ukisoma mstari wa 4, sura ya 4 Kutoka, Mungu alifika hatua kwenye sura hiyo ya 4, kuna jambo nimeisoma likanishangaza kabisa. Yaani Mungu anaweza kujifafanua kwako wala usitambue, akatumia miujiza wala usielewe. Mungu akafika hatua akajifafanua kwa Farao, akamwambia sasa Farao, kama hujanielewa, una nini mkononi? Una nini mkononi? Farao akasema nina fimbo. Musa akasema nina fimbo. Mungu akamuuliza tena, una nini mkononi Musa? Musa akasema nina fimbo. Piga chini fimbo yako hiyo. Musa akapiga fimbo pale chini, fimbo ikageuka kuwa nyoka. Musa akakimbia, akakimbia mbele ya nyoka, akaenda kukimbia mbele ya nyoka. Mungu akamwambia sasa usikimbie, sasa umeona nini? Musa akasema naona ni nyoka. Unaona ni nyoka? Ndio. Shika mkia, shika mkia wa hiyo nyoka. Akakamata mkia wa ile nyoka. Alipokamata ile nyoka ikabadilika, ikarudi tena kwa fimbo. Mungu ni wa ajabu. Hata uelewe usielewe, umkubali usikubali, Mungu atabaki kuwa wa ajabu. Mungu anashangaza. Farao alifika hatua na yeye akashangaa, akasema kwa kweli hapa kuna Mungu. Bado Mungu anaweza kufanya kama tumichezo tu ili kujitambulisha kwako. Mungu akamwambia sasa, Musa, umeiona hiyo? Musa akaanza kuona kwa kweli, kama nitaenda namna hii na miujiza namna hii, kwa kweli niko na Mungu. Bado Musa akaona hujaelewa, tia kiganja chako kwenye kifua chako. Musa akatia kiganja kwenye kifua chake, pa! Kiganja kikageuka kuwa ukoma mweupe, kiganja kikawa cheupe. Biblia inasema kama theluji. Musa akashangaa, nimebadilikaje kuwa namna hii? Mbona imekuwa hivi? Akamwambia, umeona sasa? Nimeona. Rudisha kiganja chako kwenye kifua. Akarudisha kiganja chake tena kwenye kifua, akapiga paa, hali ya mwili wake ikarudia kuwa vile vile. Haleluya! Musa akaona matendo makuu ya Mungu. Sikia nikwambie, bado Mungu ameendelea kujitokeza. Siwezi kueleza sana historia hiyo, lakini wakati wanaendelea, wakati wametoka kwenye mikono ya Farao wakafika mahali ya Shamu. Wakati wamefika mahali ya Shamu, alipoambiwa piga fimbo, maji yakagawanyika, akatembea. Wana wa Israeli wakatembea katikati ya bahari kama katika nchi kavu. Wakati wanatembea, wakaona mkono wa Mungu umesimama nao, lakini Mungu bado ni wa ajabu. Mungu hapendi kuzoeleka. Mungu hapendi mazoea, njia zake hazichunguziki. Wao wakafikiri sasa tayari, wakataka kumzoea Mungu, wakatembea kwa madaha.
Maji huku ni ukuta wa maji, wanatembea. Walipovuka bahari ya Shamu, Miriam akaanzisha nyimbo, wakaanza kuimba nyimbo, wakamshukuru Mungu, wakamfurahia Mungu, wakatembea, lakini bado Mungu akawabadilikia. Wamevuka bahari ya Shamu, wanafikiri imekwisha na imetosha, kumbe bado Mungu anaendelea kujitukuza katika safari ya maisha ya mtu mwanzo mpaka mwisho, ili ijulikane kama Mungu yupo. Wamevuka, wanatembea mbele, wakakuta jangwa, wakaanza tena kulalamika, imekuwaje? Kwa nini kutuleta jangwani? Kwa nini tufie hapa? Mungu hachunguziki. Mungu ni wa ajabu. Mungu anashangaza. Matendo yake ni makuu mno, ni ya kushangaza. Haleluya, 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 haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, Mungu matendo yake ni makuu. Mimi ninasumbuka na wala sikupata majibu, majibu niliyapata. Mungu ni wa ajabu. Nikapata majibu, Mungu ni ya kushangaza. Nikaona nimesimama kwenye hii madhabahu, nikaona hii madhabahu hii iliyosimama, nikaona, nikaambiwa hapo niliposimama, nikasema nao hapo Mungu yupo. Nikatazama Mungu sikumuona, Bwana simuoni, lakini nikaambiwa hapa kuna Mungu, hapa kuna Mungu, katika madhabahu hii kuna Mungu. Mungu anatokeza kwenye neno. Ndio maana madhabahu ikinena wagonjwa wanafunguka, viwete wanatembea, madhabahu ya Bwana ikisema. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nikaona niko madhabahuni, naambiwa hapo ukipiga magoti ukamwambia Mungu, omba chochote unachotaka kitatokea, omba chochote unachotaka Mungu atafanya, maana uko mahali pake patakatifu, patakatifu. Haleluya, haleluya, mpigeni makofi. Haleluya, mimi niko ambaye niko. Shadraka na Abednego wakamshangaza mfalme, akafika hapo akakubali, akasema hakuna Mungu isipokuwa Mungu wa Shadraka na Abednego ndiye mwenye kustahili kuabudiwa. Wewe ukitaka kujua Mungu, tembea na Mungu. Ukitaka kumjua Mungu, kaa na Mungu, usimwache. Ukimwacha atakuacha, usipomwacha ataonekana mbele yako, atakutengeneza, atakutengeneza, atakutetea, atakutetea. Yeye anasema hatakuacha. Waombaji, tungelijua zaidi juu ya Mungu, inawezekana tusingekuwa kama tulivyo, tungesogea mbele zaidi. Haleluya, haleluya. Mungu amenishangaza sana juu ya maneno hayo, kwamba mimi ni wa ajabu, mimi sichunguziki, lakini mimi ni wa namna gani kwako?
Sawa. Unaona unaishi hivyo ni sawa. Yawezekana leo usingeishi hivyo unavyoishi leo. Yawezekana leo usingeishi hivyo unavyoishi leo. Yawezekana ungekuwa kwenye kiwango kingine. Inategemea ni jinsi gani umekaa na Mungu, umesimama na Mungu, unatembea na Mungu. Waimbaji mnaimba ni sawa. Yawezekana msingeimba kama mnavyoimba leo. Yawezekana bado kuna kiwango kingine Mungu mkitembea naye anahitaji muimbe, mkiimba, mnaimba, mnacheza. Ikiwezekana unapoteza hata staili kwa sababu ya nguvu ya Mungu, kwa sababu ya uwezo wa Mungu unaomwagika juu ya waimbaji. Kipa kiwango kingine, msitulie, msirizike, tembea na Mungu. Mungu ni wa ajabu, kila siku anahitaji akushangaze. Kipa kiwango, Mungu bado anahitaji. Mungu hapendi kuzoeleka. Kila wakati, kila siku ana jambo jipya la kukushangaza. Wahubiri, tunahubiri ni sawa, lakini bado hatutakiwi turidhike na kiwango cha kuhubiri hiki. Bado Mungu anatamani kupeleke kwenye kiwango kingine, kwenye hatua nyingine, kwenye level nyingine, ili uendelee kuwashangaza watu. Mungu ni wa ajabu, hazoeleki kabisa, hachunguziki. Wafalme wanashangaa. Mtu mmoja yuko gerezani, Yusufu, ndoto aliyowashinda waliokuwa wanatumainiwa na mfalme, lakini Mungu anamtokea Yusufu ndani ya gereza, anatolewa, anaenda kufafanua ndoto ya mfalme. Mfalme anashangaa, anamshangaa Mungu, anashangaa Mungu aliyempokea Yusufu kufafanua ndoto iliyoshindikana. Mambo yaliyoshindikana yoyote yale kwake yote yanawezekana, na leo yaliyoshindikana uamini yatawezekana, maana leo nimetuma kwako. Nikwambia yale jitangaza ni niko ambaye niko. Atakuhudumia leo, atakuhudumia leo, wala sina shaka kabisa. Wewe jiandae leo na kuhudumiwa na Mungu, usimwache. Watu wengi wanamwacha Mungu, ukimwacha atakuacha, lakini yeye ni mwenye huruma nyingi, yeye ni fadhili nyingi, yeye ni mpole, ni mnyenyekevu. Teso lako analijua. Wapigaji, pigeni chombo kama hamtopiga tena, maana unayempigia ni Mungu ambaye niko, ambaye niko, alikuwepo, yupo leo na ataendelea kuwepo. Mkipiga pigeni, waimbaji mkiimba imbeni kama hamtoimba tena. Waombaji mkiomba ombeni kama hamtoomba tena. Yapo mambo makubwa Mungu anahitaji kuyatenda mbele yenu. Imba kama mtaimba tena. Unamwimbia mfalme wa wafalme anayeshangaza dunia. Adui akijitokeza mbele yako, yeye ni wa ajabu. Unajua, mko anashangaa Naongea na mtu mmoja anamwambia Isaya, yaani Mungu ana majeshi ya ajabu sana. Mungu ana majeshi ya ajabu sana. Anaweza akatumia majeshi ya hewani, akatumia hewa tu kupiga maadui zako, hewa tu. Hata watu wakakubali, wakachanganyikiwa. Ukimuuzia anaweza akatumia hewa tu. Wataalamu wakapima, wakapima, ni ugonjwa gani, ni tatizo gani, wasigundue. Kumbe majeshi ya Bwana yako kwenye kazi. Majeshi ya Bwana yako kazini, anapiga adui zako. Tena nasema wakija kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Wamepigwa na nani? Na Mungu wa ajabu asionekana, anaonekana kwenye eneo la imani. Kwa njia ya imani, tukimwomba anasikia, tukimwita anashuka, tukimwambia anafanya. Haleluya! Huyo ndiye Mungu, anakujua zaidi ya unavyojijua, anajua viungo vya mwili wako, bado ni wa huruma tu. Ili waajabu sana. Juzi nikiwa naongea, jana nikiwa naongea na kundi ya Praise, niliwaambia jambo moja, nikasema ndugu zangu, katika madhabahu hii kuna wengine bado wanashangaa kwao hakuna mtu kuingia madhabahu. Kuna baadhi ya maeneo ni mafupi na sasa hawezi kujipanga kwenye madhabahu kama hii, lakini wakija wanashangaa, sisi tunasimama kwenye madhabahu hii tunamsifu Mungu, tunamuinua Mungu, lakini kule nyuma ilikuwa kwamba hapa kuna pazia haikuruhusiwa kwamba tunakuja kujipanga namna hiyo, isingewezekana. Lakini nikawaambia mpaka leo pazia ile bado ipo, ilibadilishwa tu kutoka katika ulimwengu unaoonekana kuingia kwenye ulimwengu usioonekana. Bado nikanyaga hapa, ni mahali patakatifu pa patakatifu. Lazima usikanyage kwa mchezo. Jihoji, angalia njia zako, kama mstari, usichezee hii madhabahu, utapata laana. Hapa ni patakatifu. Ndio maana kuhani akisema katika madhabahu anaelekeza huko, wote kwenye mipango kuiangalia madhabahu, maana yake ipo roho inayosema kwenye madhabahu. Mungu makusudi yake ni tofauti na makusudi ya wanadamu. Njia zake ni tofauti na njia za wanadamu. Yeye haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Ndio maana kuna mtu anaweza kukata tamaa kabisa, akafikiri Mungu haoni, lakini Mungu hajakuacha. Usijidharau. Wewe bado ni wa thamani kwa Mungu, bado Mungu ni mtetezi wako. Hebu angalia msimu mpaka kilio cha Waisraeli kinamfikia. Wameshateswa kweli kweli, wameshapigwa kweli kweli. Wewe umepigwa mapigo mangapi? Mbona umeanza kuchoka wewe? Mbona umeanza kurudi nyuma? Mbona umeanza kumwacha Mungu? Mbona umeanza kuacha huduma yako? Mbona umeanza kuacha maombi? Mbona umeanza kuacha utumishi wako? Umechoshwa na nini? Hebu mwambie mwenzako, safari bado inaendelea. Mwambie tena, safari bado inaendelea. Mwambie usichoke, safari inaendelea. Haleluya, haleluya.
Siku. Mimi nikaamka kabisa na huyo bwana. Akasema wewe nimekupa tu wiki. Yaani hii wiki ukimaliza nitakuwa sio mimi unayesema. Leo nitakuingia hivi. Mimi nikamwambia umechelewa. Kwa nini unaongea wiki nzima, si ungeongea leo leo? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Niko na tunda. Baadaye tukakutania hotelini. Nilipounganisha mpaka Yesu. Bora shida. Akaniambia, wewe sio mtoto wake Mseti. Hapo mjini. Na mimi nikasema sasa kazi ni moja. Vita imeanza. Naanza kutangaza vita ya Wamisri ya Wamisri na Waisraeli. Naanza kutangaza vita kati ya Mungu na Wamisri. Nikapiga magoti nikasema Mungu. Wakati nilikuwa nimepanga hapa ambapo nilikuwa nimekaa, wakati mke wangu alikuwa hajaja hapa Kasuku. Nikasema sasa, nikamwambia yule ambaye nimekaa kwake, namwambia leo sikia tumbo linaniuma. Kumbe nimefunga, niko kwenye maombi. Nikamwambia tumbo linaniuma, nafanya maombi, nashughulika na maombi. Yule bwana alipigwa, akapigwa, akapigwa, kauka na nyumba, akahama, akaondoka kwao. Alikuwa ni mtu wa Mungu akampiga. Juzi amekuja kunipigia simu akasema familia niko mjini. Nikamwambia nimeshaokoka, akasema bado, ila nina shida. Ameshanyosha maelezo na hela hana. Usimchezee Mungu. Usicheze na Mungu. Watu tunakosa tu, tunapungua tu imani zetu. Mungu ni wa ajabu.
Amina.
Mungu ni wa kushangaza. Anataka fanye jambo mbele yako, hata maadui wakushangae. Mtu mmoja nilikuwa naye jana, ananiambia, anasema, bwana, mimi nakutana na mtu tunakula naye hoteli moja hapo juu hapo hapo. Ananiambia, bwana, yaani wewe sijui ni wewe ulifanya fanyeje wewe? Ulifanya fanyeje? Akasema kwani nini? Akasema tulishatoka kwako. Yaani nimeona nikwambie wazi. Huyo jamaa manake ni kikundi cha majambazi. Akamwambia bwana, tumeshatoka kwako zaidi ya mara tatu. Tunakoki kabisa, tunakoki kabisa. Na lengo lilikuwa ni kukumaliza. Tukishakoki tunataka kufyatua, zinakataa.
Amina, amina, amina.
Tunarudia tena, tunarudia, tunakoki, mpaka tuachie, zinakataa. Yaani mpaka hivyo na mpaka nilivyo na kuangalia na kushangaa. Acha watu wakushangae, unayetembea naye sio wa kawaida, ni wa ajabu, ni wa kushangaza. Haleluya, haleluya. Alimshangaza mfalme Nebukadneza, anachungulia ndani ya shimo, anasema walienda wakachungulia, wakakuta walitupa watu wangapi? Wakakuta wangapi? Waile aliyetoka walijua Mungu wa ajabu. Mungu ni wa ajabu, hafafanuki. Falme zote wanakubali ya kwamba kwa hapa kuna mahali wataalamu wanafika tu, wananyosha mikono, wanasema hapa ni Mungu tu, hakuna kingine Mungu kuweza hapa, ni Mungu tu.
Amina.
Simama na Mungu, Mungu atakutetea. Simama na Mungu, Mungu atakupigania.
Amen.
Mungu anahitaji kufanya jambo la ajabu katika ndoa yako mpaka mshangae. Mungu anahitaji kufanya jambo la ajabu katika maisha yako ya ubinti, katika maisha ya mama, katika maisha ya mchana. Mungu anahitaji kufanya jambo la ajabu katika biashara zako. Haleluya! Mungu ni wa ajabu, anahitaji kufanya jambo la kukushangaza.
Mungu. Ukiona mlima, yeye ameshasema palipo na milima, milima itashushwa. Ukiona mlima mbele yako, usihofu, tembea kwa imani, kaza mwendo, tembea, mwambie Mungu, nikiwa na wewe, wewe ndiwe njia, wewe ndiwe kweli. Yeye unatamka maneno haya, ukiwa unatembea, unamwambia Mungu, wewe ndiwe njia, wewe ndiye kweli, wewe ndiwe uzima, uliwashangaza Wamisri. Sasa na hapa huu mlima na udondoke, mlima hutadondoka. Ukiwa mbele yako kuna bonde, usiogope, tembea, mwambie Mungu, tembea, kaza mwendo, tembea kwa imani. Yeye anasema palipo na mabonde patasawazishwa, milima itashushwa, wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Simama, simama. Milima inashushwa, palipoparuzika panalainishwa. Moyo ulioparuzika, yeye yupo Mungu, Mungu wa ajabu analainisha. Ipo mioyo iliyoparuzika, yeye analainisha. Haleluya! Hiyo milima hiyo mbele yako itashushwa. Musa kaambiwa, hawa unawaona hautaona tena, hayo majeshi unayoona hautayaona tena. Na mimi nikwambie leo, hiyo milima unayoiona leo hautaiona tena, hautaiona tena, hautaiona tena. Tunaimba nyimbo nasema asante e Mungu wangu, maana fadhili zako zadumu milele. Haleluya, haleluya. Kabla ya kuimba nyimbo hiyo, acha kwanza kuimba. Kabla ya kuimba nyimbo hiyo, sikiliza nikwambie, yeye ni wa ajabu, anatamani kukusogeza kwenye kiwango kingine, anatamani kukusogeza kwenye kiwango kingine, kwenye hatua nyingine. Mungu ni wa ajabu, anatamani akae na wewe ili uwashangaze watu, maisha yako yawashangaze watu. Akamwambia Musa, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia. Leo kilio chako kimekufikia, leo huzuni yako imekufikia, leo mateso yako yamekufikia. Yeye anakujua, yeye anakuona. Usihofu, usiwe na wasiwasi, tulia hapo ulipo, jitie moyo mkuu. Leo, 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 leo ameahidi kukufungua. Nyosha mkono ambaye una shida hapo ulipo, nyosha mkono hapo hapo. Kilio chako kimefika mbele za Bwana. Hebu ambaye anahitaji Mungu amuondolee msiba wake, amuondolee msiba, huzuni, mlima. Kuna mlima umepanda mbele yako, ukiangalia unasikia Bwana anaondosha machozi. Na milima haijalishi na pesa, ndugu yangu. Hapa ndipo Mungu ameweka, amenyosha maelezo. Uwe na pesa, usiwe na pesa, bado tu kuna mahala utanyoshwa mpaka ukubali kwamba lazima hapa Mungu anisaidie. Nyosha mkono wako, nataka niombe maombi makuu. Nina hakika hapo ulipokanyaga ipo nguvu katika madhabahu hii. Yeye niko ambaye niko akaniambia, wewe nyosha mkono wako, elekeza kwao, nitafanya jambo la ajabu. Mungu afanye jambo la ajabu, na ikiwezekana ushuhudie ya kwamba yako maombi yaliyofanyika katika ibada ya Jumapili asubuhi, nilimwona Mungu alinishangaza, mlima umeshushwa. Naona mko wengi kweli kweli. Nyosha tu hapo hapo, nyosha kwa imani, imba hiyo nyimbo kwa imani. Milima yako inashushwa, moyo uliopumzika leo unasababishwa, ndugu yangu. Yeye ni wa ajabu, hafafanuki. Haleluya, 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 haleluya.
Wa ajabu. Mimi nina imani na Mungu wa kushangaza. Mimi nina imani na Mungu asiyeshindwa. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu aliyeshangaza mataifa. Ni Mungu ni mfalme wa mambo ya Mungu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa imani, Bwana Yesu, hapa niliposimama, wewe uko hapa. Hapa nilipoweka unyayo wa mguu wangu, wewe uko hapa. Unanijua, unanitambua jinsi nilivyo, unanitambua kilio changu, machozi yangu niliyolia siku nyingi yamefika mbele zako. Sasa leo unisaidie, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho. Omba, omba, omba kwa imani, omba, mwambie Yesu Kristo, omba katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe haubadiliki. Watu wananyosha mikono yao, unaiona Bwana, wasaidie kwa jina la Yesu. Na haribu mamlaka zote za mapepo, za majini, za mitume, pepo wa milimani, pepo wa misituni, katika madhabahu za njia panda, kutoka katika madhabahu za majini, za baharini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia mamlaka yako, naachilia uwezo wako, naachilia nguvu zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tazama baba huyu, tazama mateso alionayo, mtazame mama huyu, tazama mateso alionayo, tazama binti huyu, mateso alionayo leo isiku kufunguliwa. Baba, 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 katika jina la Yesu, naachilia mamlaka yako, uwezo wako na nguvu zako, oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shusha moto, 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 moto. Naachilia kila ulipokanyaga unyayo wa mguu, naachilia moto. Orikaraborikonyasiko, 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 orikaraborikonyasiko. Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, mfalme wa falme, usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Hudumia watu hawa, hudumia watu wako kwa jina la Yesu Kristo,